Kuimba lazima muweke Mungu kwanza, ndio mengine yafuate baadaye. Tuna kwaya vijana pia wataimba, lakini mzee Fanuel ni mshiriki wetu wa Sabasaba na mama pia. Kuna wengine wanakuja hivi, lakini hata kwenda kanisani hata siku moja kutoa sadaka ni kazi. Ndio unakwenda mwisho wa mwaka, lazima uende kanisani uombe Mungu kwa mambo aliyokufanyia mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe. Sio unakwenda tu kwenye gongo ndio unatoa sadaka zako kwenye gongo. Mungu ni wa kwanza. Lakini kabla sijaongea, Kapanya umesema mnatuangana safari mpaka Tundu Lissu atakimbia na Mbowe, mwende mtuangane huko. Sisi sasa hivi tuko vizuri, hatutuangani. Sasa naomba diwani uje useme, diwani njoo usalimie ndio niendelee. Lakini diwani, siku nyingine tukiwa kwenye mtaa wako, kwa sababu mimi
Chale umemsemea Kangoi, lakini wameita mwakilishi wa mbunge wa hapa. Chale, wewe umesemea chama, wewe kwa nini mbunge yuko hapa? Kwa nini kumsemea? Ah, nenda basi, usijibu kwa nguvu. Nataka kuharibu kilio. Je, mkusikia lio nijibu ni siri yangu na siwezi kusema kwenye mic. Kwa hiyo naomba tu Mungu aendelee kuwabariki tunapokwenda kuzika, kila mmoja Mungu amuongoze. Tuendelee kushirikiana. Mimi sio msemaji wa chama wamesema na Chadema wamesema, tushirikiane tu watu wa Chadema na watu wa CCM. Chama sio ugomvi, vyama sio ugomvi, vyama wala tunamaliza hapo uchaguzi, tunashirikiana, tunasonga mbele, na sisi tuwe kitu kimoja. Mimi nimekuja Tarime miaka mingi nikiwa kijana, mpaka sasa hivi nazeekea Tarime. Wakura ni watu wazuri mpaka wachokoze, na wakachokoza watakutengeneza kweli kweli. Ndio maana mimi sitaki sana na wale wote wa Chadema wote waliosimama pale, ile group angalia nyuma, hao wote ni Chadema, lakini wote ni marafiki zangu. Madilu, nimekuona, nyosha mkono, njoo unyoshe hapa. Alikuwa Chadema amerudi CCM, lakini tena nataka kurudi huko, nimemzuia. Nyosha tu Madilu Matunda, haya nenda kae. Pasco, na wewe ulikuwa Chadema umerudi CCM au narudi huko tena, nyosha mkono. Kwa hiyo sisi tunashirikiana kwa pamoja na wachungaji, najua sasa mtaka kupiga maneno, tunasubiri mtupige maneno. Mchongo chumu, mchungaji wa chumu, ulikuwa mzee wa kanisa, sasa hivi mchungaji mkubwa, unaona mkono na wewe nyosha mkono, na mimi kutambulisha unyoshe, na wewe utanitambulisha wakati unahubiri. Na alisoma.